Usinipite Mwokozi,
Kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote, hakuna na hata kuwepo. Tulisema tutaenda kuzungumza kwa habari ya patano letu. Tulisema ni maombi ya urejesho, maombi ya kurejesha chochote kilichoibiwa katika maisha yako.
Amina.
Maombi ya urejesho kwa chochote ambacho kimeibiwa katika maisha yako. Na tunaona namna ambavyo Biblia inasema wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, Biblia inasema watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Haya ni maneno ya Yesu, alikuwa akizungumza na wanafunzi wake, alikuwa akisema na wanafunzi wake kipindi hicho. Ndio maana alikuwa anasema wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, Biblia inasema watafanyiwa na Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu yuko upande wetu, atatutetea, atatuongoza, atatuvusha, atatupigania katika kila hatua, maadamu kwamba Yesu huyu yuko upande wetu majira yote na nyakati zote. Kwa hiyo ni saa ya urejesho wa vitu vyako vyote vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho na adui. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 na ule mstari kuanzia ule mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 11 mpaka 12 nasema hivi: wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda zao. 12. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekuwa huko Sodoma na mali yake wakaenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wakamchukua Nuhu, wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda zao. Wakachukua. Kurejesha kibibilia ni kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, anasema kwa nini anasema wakamwambia Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake wakaenda zao. Kwa hiyo tunaona kwamba namna ambavyo kipindi cha Sodoma na Gomora kulikuwa na changamoto, kulikuwa na vita ya dhambi ambayo haikuwa ya kawaida. Taifa la Sodoma na Gomora ilikuwa ni taifa ambalo limemwasi Mungu sana. Kila uchafu ulifanyika kwenye hilo eneo, kila aina ya dhambi ilifanyika waziwazi. Tunaona kwamba namna ambavyo Mungu anaendelea kuzungumza, anazungumza na habari hii akiwaambia kwamba akimwambia Lutu kwamba achukue mali zake zote, achukue mali zake zote, maana ule mji unaenda kupigwa nini? Kiberiti, unaenda kuteketezwa. Hao ni malaika wanamwambia nani? Wanamwambia Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni malaika wanamwambia Lutu, beba mali zako zote, beba kila kitu ulicho nacho, chukua kila kitu ulicho nacho, maana dakika chache zijazo kila kitu kinaenda kufanya nini? Kinaenda kuteketezwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Lutu anaambiwa kwamba chukua kila kitu cha kwako kwenye mji huu, chukua kila kitu. Wakachukua mali zote za Sodoma na wakaenda zao, na Gomora na vyakula vyote walivyokuwa navyo, vyote walivyokuwa navyo wakaenda zao. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo kuna wakati mwingine Yesu anakuambia chukua chakula chako, Uondoke. Chukua baraka zako zilizotekwa uondoke. Sikia nikwambie mpendwa, maisha yako katika ulimwengu wa roho yamefichwa, baraka zako zimefichwa, mipango yako imefichwa, uchumi wako umefichwa, kila unachokifanya kimefichwa. Unaweza ukawa unapiga mark time kila wakati, uko pale pale, hakuna progress, hakuna maendeleo, maana katika ulimwengu wa roho wameaficha maisha yako. Na Mungu anatuagiza leo, anasema kwamba wewe umepewa mamlaka ya kusema narejesha. Amen. Kwamba umepewa mamlaka ya kusema nina uwezo wa kurejesha chochote kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, nikakipokea kikawa ni cha kwangu. Nina uwezo wa kurejesha chochote kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Nina uwezo wa kurejesha chochote. Ulimi wako au kinywa chako kitamke neno la nini? La ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kadhaa yanaweza kutokea kwa ajili ya kurejesha mambo yako. Jambo la kwanza ili urejeshe mambo yako yaliyoibiwa na adui. Jambo la kwanza ili urejeshe mambo yako yaliyoibiwa na adui, usiwe na mashaka moyoni mwako. Amen. Ndio maana Lutu akaambiwa wakachukua mali, wakachukua vyakula ili waendelee kuishi na mali zao zote zilizokuwa katika ule nchi ya Gomora, Sodoma na Gomora, wakaambiwa chukueni vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo jingine, usiwe na nini? Na mashaka. Unajua kuna hofu na mashaka. Amen. Ili uweze kuchukua vitu vyako, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, uamini kwamba Mungu anaweza akarejesha kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, usiwe mwoga. Maisha sikukimbiza ukawa mwoga, ukaanza kuangalia changamoto ulizo nazo, mapito unayopita, tatizo lilonalo. Usiliogope tatizo, maadamu Yesu yupo atakutetea. Watu wengi sana wanaogopa matatizo kwa sababu ndani mwao wana mashaka, wana mashaka juu ya maisha yao, ana mashaka juu ya kesho yake, ana mashaka juu ya ndoa yake, ana mashaka kwenye kazi anayofanya, ana mashaka kwenye kila anachokifanya, hata hicho kidogo alichokuwa nacho kinaibiwa na adui. Sikia nikwambie, ukiwa na mashaka ndani ya moyo wako, shetani huwa anaingia, anafanya fujo, anachukua hata hicho ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaogopa watu majasiri. Hata kama hujala leo, hata kama hujabarikiwa leo, unasema jinsi nilivyo leo sitakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha nilionayo leo, ninajua kesho kuna changes, kesho kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na mashaka unapoenda kuchukua kitu cha kwako. Usiwe na hofu unapoenda kuchukua mali zako zilizofichwa sirini, hazina yako iliyofichwa gizani, hazina yako iliyofichwa gizani. Una uwezo wa kusema naenda kuchukua chochote. Unaweza ukasema this week, wiki hii ni urejesho.
Amina.
Unaweza usione, lakini katika ulimwengu wa roho imefanyika. Biblia inasema amini amini, wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, nami nipo katikati yao. Leo tumesema tunarejesha chochote kilichoibiwa, kama ni afya njema, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni shekeli, kama ni chochote kilichoibiwa. Tunaposema Mungu yuko katikati yetu. Ukisoma kwenye Mathayo ile sura 18, Mathayo 18, 18 mpaka 20. Mathayo sura 18 mstari wa 18 mpaka 20. Ndio hapa anazungumza kwamba amini amini, wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote watakaloliomba watafanya na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yao. Kwa hiyo Mungu tunaposema kwamba tuko katikati yake, Mungu anakuwa katikati yetu, Yesu anakuwa katikati yetu, Roho Mtakatifu anakuwa katikati yetu, kila kitu kinakuwa katikati. Kwa unachokiomba, tukisema nachukua fedha, unachukua fedha. Unaposema nachukua afya njema, inakuja afya njema. Na uwezo nachukua uzao, tumbo langu la uzao lipate watoto, unachukua. Oh, nachukua mradi wangu, nachukua biashara yangu, nachukua mtaji wangu, nachukua mkopo wangu, nachukua chochote, nachukua afya yangu. Vinaumbika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndio maana anasema kinywa na uzima, kwa kinywa katika uzima na mauti viko ndani ya nini? Ya uwezo wa nini? Wa ulimi wako. Ukikiri kwamba sisi huwa ndio tulivyo, maisha yangu ndivyo yalivyo, yatakuwa hivyo hivyo. Amen. Na kusema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, nitafanikiwa tu. Iko saa nitatoboa, iko saa nitakaa kila kitu kataka, lakini uwe na roho ya urejesho. Usiwe na roho iliyolala. Unajua kuna roho iliyolala ya kusema basi kama maisha ndio haya, ngoja tuone Mungu atasaidia mbele ya safari. Amen. Ngoja nione Mungu atanisaidia tu siku moja, ninajua.
Sio siku moja Mungu atasaidia. Dai haki yako uweze kupewa vitu vyako. Biblia inasema tuhojiane na yeye, tusemezane na yeye, tudai haki zetu ambazo shetani amekunyang'anya. Amekunyang'anya fedha, amekunyang'anya afya njema. Ni nani atakayetamka? Watu wengi nafsi zao zimeinama, wamekolapsi, wameinama nafsi, wameona maisha ndivyo yalivyo. Hayo maisha ulio nayo sio ya kwako. Hayo maisha unayoishi leo sio ya kwako. Tumshukuru Mungu, tunapumua, tunatembea sawa sawa, tunakuwa sawa sawa, tunakaa vizuri. Lakini nataka niseme kwamba maisha ulio nayo sio ya kwako. Stahiki ulio nayo sio ya kwako. Yesu anataka akuinue katika viwango vingine. Anataka kubariki katika viwango vingine. Ubarikiwe kama wengine walivyobarikiwa. Sikia nikwambie mpendwa, unapotaka kwenda kuchukua baraka zako, jambo la kwanza, kuna kelele nyingi. Unapoenda kuchukua baraka zako, utasikia kelele nyingi. Amen. Unapokwenda kuchukua baraka zako mahali kurejesha kilichoibiwa, utaanza kusikia kelele. Wengine watakwambia hivi, wewe hutaweza hiyo biashara. Hizo ni kelele. Amen. Wengine watakwambia hii ndoa itakushinda. Hizo ni kelele. Wengine watakwambia watoto wako ni wajinga hawatafaulu. Hizo ni kelele. Wengine watakwambia bwana usijaribu kufanya hizo. Hizo ni kelele. Ukiamua ndani ya moyo wako na Yesu akiwa ndani yako, anza na hicho kidogo. Mungu huwa anaanza na kidogo. Tukamuuliza yule mwanamke Sarepta, angekuwepo leo, alikuwa na mafuta kidogo, alikuwa na konzi ya unga kidogo, hakuwa na vingi, vilizidishwa katika wingi, vilikuwa ni kidogo. Mungu anaanza na kidogo. Anaanza na kidogo licho nacho. Amen. Anaanza na kidogo licho nacho. Anasema atakuinua utukufu hadi utukufu mwingine. Ulikuwa kwenye utukufu mdogo, utafika kwenye utukufu wa kati na utapaa kwenye utukufu mkubwa. Kwa hiyo sasa usichoke na maisha ungali bado uko hai. Usichoke njiani wakati uko hai. Fanya kazi kwa bidii, mwombe Yesu kwa bidii. Tushughulisha akili yako, fikiri, waza nini ufanye. Sikia, hata kama una mtaji, waza. Amen. Waza nahitaji kufanya nini nichukue fedha zangu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba unapotaka mafanikio, kelele zinakuwa nyingi. Wengine watasema hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kelele nyingine, wengine watakwambia kwamba utapoteza. Watakwambia utapoteza. Hizo ni kelele. Utapoteza huo mtaji, usichukue huo mkopo. Kuna watu walichukua ile biashara hiyo, kama mizimu yao haiwaruhusu kufanikiwa. Sasa na wewe unaingia kwenye mkenge ambao ni wa mtu mwingine. Amen. Kama ni madhabahu zao huwa zinawatesa, kwa nini na wewe ingia huko kwenye madhabahu zao? Kama ni changamoto za umaskini na ufukara, kunajua kuna familia nyingine hata wafanye nini huwa watoboi. Nakwambia kweli. Maana kuna roho ya ufukara na umaskini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho za ufukara na umaskini uliokithiri unaotesa familia. Wanafanya biashara lakini hawafanikiwi. Wanafanya hichi na kile lakini hakuna progress, hakuna maendeleo. Lakini katika ulimwengu wa roho, kumbe zile roho huwa haziwaruhusu wafanikiwe kwenye maisha yao, haziwaruhusu wakasonga mbele, haziwaruhusu wakafanikiwa mipango yao, haziwaruhusu wakafika mahali fulani. Sasa inawezekana kwenye madhabahu zao kuna roho za kuwa na ufukara na umaskini, huwa wafanikiwi. Labda niambie kwamba unapoenda kuchukua, kama kuna asili ya kutokufanikiwa kwenye familia yenu, lazima uingie rohoni na kumuuliza Bwana Yesu, kama babu yangu aliwahi kufanya biashara haijafanikiwa, baba yangu alifanya biashara haijawahi kuwa na progress, hakuna kitu ambacho kilifanikiwa kwenye familia. Sikia nikwambie, wakati mwingine roho zinaingia kwenye familia, wanajitahidi kufanya biashara, hakuna kinachofanikiwa, atachukua na mkopo, ataongeza na fedha hii, vinaharibika. Shida ni kwenye familia, huwa wafanikiwagi. Angalia nyumbani kwenu ulikotoka, kuna mafanikio mangapi? Inawezekana ni roho ndio wanaowatesa. Usije ukafikiria wewe ndio unaanza siku hiyo. Unapojitahidi kwamba walishasema kwamba hamtaka mfanikiwe, unahangaika hapa na pale kufanya biashara, mapepo ya mizimu anasema aha, yani wewe ni mtoto mdogo sana, unaweza kurejesha nini? Wakati kuna matambiko miaka 60 iliyopita kuna tambiko lilifanyika, walimloga baba yako asije akafanikiwa. Wewe maisha haya yawezekana huko ulikotoka kwenye familia yenu, baba yako hakupenda kuwa na maisha hayo, au familia hiyo hakupenda kuwa na maisha hayo.
Au kama mmefanikiwa kwenye familia yenu, sio kwamba walitumia nguvu zao. Inawezekana madhabahu ya kwao iliwaruhusu kufanikiwa, inawaruhusu kufanikiwa. Lakini kuna wakati wengine wanaruhusiwa kufanikiwa kwenye madhabahu zao, lakini wanaruhusiwa kuwa na magonjwa ya kansa, ya presha. Wanajenga majumba mazuri, lakini wana kisukari, wana mapresha, wanaumwa. Yaani yale mapepo hayana shida na ujenzi, hayana shida na nyumba nzuri, hayana shida uendeshe gari nzuri namna gani. Yenyewe anasema tutakubana, tutalala kwenye kitanda kizuri, nyumba nzuri, lakini hospitali, hela yako ni hospitali. Amen. Watoto msipige kelele. Amen. Hela yako ni wapi? Hospitali. Kwa kila anachokifanya kila wakati hospitali. Anaishi maisha mazuri, ana kila kitu, lakini amezuiliwa kula vitu. Si unaona kuna watu hawezi kula, ameambiwa na sukari, ameambiwa asile hichi, asile hiki na kile. Yaani mwingine ana allergy, anavinunua vinakaa kwenye friji, wanakula wengine, anatafuta mwenyewe, amejenga mahali pazuri, wanafaidi wengine, lakini ameambiwa kwamba kula mboga chuku nini? Chukuchuku isiyokuwa na nini? Na chumvi. Yaani kama ni mchuzi hauna mafuta, umeungwa hivyo hivyo, anakula tu na mboga mboga ya ajabu. Yaani lakini ana fedha. Shetani amembana kwenye nini? Kwenye chakula. Ana kila kitu lakini amenyimwa chakula na adui. Shetani amepandikizwa ugonjwa. Na anafuata masharti ili aishi. Na sipo akiendelea kula tu leo chakula kile. Aya na eti toka lini kila chakula magonjwa yananyanyuka? Ila sasa tukila tunapata nini? Nguvu na afya njema. Lakini ukila anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. So watu hawajajua kwamba ni shetani tu amewabana watu katika viwango vya maisha walionayo. Wamebanwa kwenye eneo la baraka. Wamebanwa kwenye eneo la kutokufaidi mema na nchi ambayo Mungu ameachilia. Lakini neno linasema kwamba una uwezo kama wewe ukasimama, kama mtumishi wa Mungu akasema kwamba nitasimama katika zamu yangu mwenyewe. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu mwenyewe mpaka nione Bwana amefanya. Inawezekana alipita kwenye nyakati ngumu. Simama kwenye zamu yako. Tamka ushindi, tamka kurejesha afya njema, tamka kurejesha fedha, tamka kuboresha elimu ya watoto wako. Kwa hiyo familia nyingine huwa hafiki chuo kikuu. Akifika form 2 anaanza kuanguka na mapepo. Akienda shule anasikia kizunguzungu, anaanguka na mapepo. Puh, mitihani ikija karatasi anaona jeupe. So kuna roho zinazokataza nini? Elimu. Haya, kuna wengine wameruhusiwa kwenye elimu kabisa. Ana elimu, ana degree yake, ana masters, hajawahi kupata kazi. Hajawahi kupata kazi. Akianza kusoma ataelewa vizuri, atafaulu vizuri, atagraduate vizuri, atapata masters yake, atapata na degree yake, atasoma na kozi mbalimbali. Oh, atakuwa na certificate nyingi, tena ana CV ya kutosha kabisa. Lakini anapofika kwenye eneo la kazi, mapepo yanasimama ya mizimu. No, tuliwaruhusu msome lakini mkae nyumbani. Tuliwaruhusu msome msiajiriwe. Tuliwaruhusu msome usije ukapata raha. Mbona amesoma lakini hana kazi? Mbona ana masters hana kazi? Nini? Roho zinawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba siku jioni ya leo, chukua. Chukua kazi yako kwa jina la Yesu. Iko kazi yako kwa jina la Yesu. Iko biashara yako kwa jina la Yesu. Kuna wengine kwenye familia tumbo la uzazi wamebarikiwa, wana kila kitu. Wana kila kitu. Lakini kija kwenye habari ya mtoto, shughuli. Hawezi kuconceive. Maana mapepo yanasema kwamba wewe pata vyote lakini unafunga tumbo la uzazi. Kula vyote, pata raha, lakini tumbo la uzazi. Utasikia wengine wanajifungua watoto, we kwako ziwa lako alitaka linyonyeshe. Au wewe baba viuno vyako havitaka vibebe mtoto. Kumbe shida ni nini? Madhabahu. Wakienda wakapima, wakaangalia kwa madaktari, wanazibua na mirija, wanasafisha na kizazi, wanaambia mwana iko sawa. Wakirudi kwenye habari ya kutafuta mtoto inakuwa ni shida. Kinachosumbua ni nini? Madhabahu ya tumbo la uzao ambayo inatesa familia ile. Lazima ipite damu ya Yesu, ipite nguvu ya Roho Mtakatifu, ipite ikafunga kila roho ambazo zinazuia, kwa sababu kuna mapepo kazi yake kuzuia tumbo la uzazi. Unapofika habari ya kupata mtoto, mapepo yanasimama, anasema hakuna kitu hapa.
Yanakausha tumbo la uzazi, yanakausha everything, kila kitu kinaharibika. Lakini ni nani anayesema? Lazima ukachukue kwa jina la Yesu. Utamke, nachukua uzao wangu, nachukua watoto wangu, nachukua baraka zangu, nachukua maendeleo yangu, nachukua chochote ambacho kimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, una uwezo mkubwa wa kurejesha vilivyofichwa katika hazina iliyo gizani, na mambo yako yakawa mazuri na mipango yako yakawa mizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na dada moja alikaa kwenye ndoa yake miaka 7. Miaka 7. Namshukuru Mungu amenipa neema ya habari ya watu waliokuwa na shida za uzazi. Hiyo neema ninayo. Nilipoendelea kuomba alifanikiwa. Sasa siku moja dada yule akaja, ni mke wa mchungaji, kumbuka. Na yeye ni shemasi wako Arusha. Wana huduma kubwa tu, kubwa kabisa, na wanafanya ishara na miujiza kwenye kanisa, lina watu wengi na Mungu anawahudumia kweli kweli. Lakini wakija kwenye tumbo la uzazi, mama yule amekuja Dar es Salaam akapewa namba, akasema, unajua mchungaji, mume wangu ni mchungaji, tuko Arusha, tunatumika na huduma hii, Mungu ametupa kibali, huduma inazidi kukua, lakini baba, tumbo la uzazi. Tukaingia katika ulimwengu wa roho na nikamwambia basi tuombe. Tulipoendelea kuomba kwa ajili yake, mizimu ikasimama akasema, tutawaruhusu wapate vyote. Mimi ni mzimu kutoka kwa mume wake na sisi ni mzimu kutoka kwa nani? Kwa huyu mwanamke. Hatukubali wafanikiwe, huduma yao ikue iongezeke kama nini, lakini hatutakaa wapate mtoto. Nikamwambia mnasema kama nani? Asema hivi, jambo la kwanza muulize huyo binti alivyokuwa binti alifanya nini? Sisi mizimu tulikasirika. Na huyu baba kabla ya kuokoka alifanya nini? Hajatubu dhambi yake. Nikamwambia ehe, alifanya nini? Akasema mapepo yakaanza kuzungumza, akasema kwamba alivyokuwa binti aliwahi kufanya abortion, ametoa watoto, ametoa mimba 7. Kile kikija kile kije kile kije. Alafu Mungu akageuka kisu. Akamwambia nakuacha. Na huyu bwana alivyokuwa na mabinti kule, alikuwa akipata mimba toa, anakupa hela toa. Sasa wakakutana ngoma draw. Huyu alikuwa anafanya kule abortion kwa yule binti, na huyu amekuja alikuwa anatoa kule. Kwa hiyo imefika wakati ndio wanahitaji wapate mtoto, na walishaokoka, walishajua ni jina la Yesu, lakini kuna dhambi ya kushtakiwa katika ulimwengu wa roho ya giza, na mizimu imekasirika, maroho yale yamekasirika, sema sasa wakati wanahitaji kupata kwa uhalali, sasa hawapati kitu. Mizimu imesimama na Yesu amekasirika. Wewe nilikupa uzao, umetoa watoto 7, na mwingine sio alitoa watoto ngapi? Leo unahitaji watoto, nishakufungia. Sasa baadaye amenyanyuka akasema, nikamuuliza akasema ni kweli. Nikamwambia hata mume wako ni hivyo hivyo. Nikamwambia nipe simu nimpigie, akapiga simu. Nikasema ni kweli baba. Nikamwambia mmesimama kwenye neema ya Mungu na mnamuona, unaona mkono wa Mungu sana, lakini kuna dhambi nyingine lazima uende madhabahuni umweleze na mtumishi wa Mungu mwingine akusaidie ili aifikishe madhabahuni. La sivyo usiposema mpaka mapepo yamesema. Ndio akasema, nikamwambia mliwahi kwenda madhabahuni kwa matoba? Nasema hata sijui kama mke wangu aliwahi kufanya hivyo. Na mimi sijawahi kumwambia. Ala. Nikamwongoza yule mama dada yule sala ya toba, akaingia kwenye maombi, akaenda madhabahuni, akalia kweli, akalia, akaomba toba, akarudi. Alivyorudi akasikia amani. Maana kila wakati alikuwa akilala anafikiria watoto waliokuwa wakifanya abortion. Anasema kila siku nikilala lazima nikumbuke, labda wa kwanza angekuwa hivi na wa pili angekuwa hivi. Yani ile picha alikuwa anatembea siku zote. Kwa hiyo ile picha alikuwa anashtakiwa nayo na zile roho na roho za mizimu. Nikamwambia ni saa ya urejesho. Ijapokuwa dhambi yako ilikuwa nyekundu kama damu, na shetani alisimama na ukurasa mwingine aliandika taarifa hizo. Nataka tuingie kwenye toba na rehema. Tukaingia kwenye toba na rehema, Mungu akamrehemu. Nikamwongoza na mume wake sala ya toba akiwa kwenye simu, tukaomba pamoja, tukamaliza. Akarudi Dar es Salaam, akarudi kwao huko Arusha. Nikamwambia Mungu atafanya this month. Tulivyofanya hivyo maombi, akarudi. Amerudi kule baada ya mwezi kweli akasema namshukuru Bwana Yesu nimeshakosefu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninavyozungumza wana watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo sikia, kuna vitu vingine vitarejeshwa baada ya toba. Mtu anahitaji, lakini kuna vitu alivyovifanya Mungu alikasirika. Mungu alishampiga kibao, Yesu alishamkasirikia. Kila kitu kimeharibika. Anahitaji mtoto, alivyokuwa na hahitaji walikuwa anawatupa chooni, lakini anapokuwa anahitaji Mungu anakaa mbali, anasema ngoja tuone. Na kuna wakati mizimu ya kwao inasimama inasema ngoja tuone, tumkomeshe. Japo mizimu ni maroho yale yale mapepo, lakini hata niseme kwamba haijalishi kwamba unapita majira ya kiasi gani, lazima uchukue chakula chako, uchukue fedha zako, uchukue uzao wako, uchukue biashara yako, uchukue maendeleo yako, uchukue kila kitu. Ndio maana.